CCM oye! Naitwa James Dani Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni. Leo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2021, tulikuwa na kikao cha watendaji wa chama na jumuiya ngazi ya kata na matawi. Na kwenye kikao hiko pia tulipata ugeni wa katibu wa CCM wa mkoa, ndugu yetu mzee Adam Ngalawa,
Kuna mzee wangu mmoja huko kijijini aliwahi kuniambia, mimi wacha niuze ng'ombe wote, lakini watoto wangu wasome, niwe kwenye neema. Na kweli kasomesha watoto. Katika hao watoto ninaowajua wanne, mmoja injinia, mmoja dokta.
ambapo kikao chetu kilikuwa kina baraka kubwa sana. Lakini kikao hiki tumefanya kwa ajili ya mambo ya kitendaji, kwa maana ya masuala ya usajili wa wanachama, lakini takwimu za wanachama, lakini na masuala yote yanayohusu utendaji katika chama na jumuiya kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa kweli tumezungumza mambo mengi na tumeelekezana mambo mengi kama watendaji wa CCM na jumuiya zake, hasa hasa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa chama na jumuiya kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Lakini tumejaribu kupitia changamoto mbalimbali ambazo tunaona zinakubali kwenye utendaji, na tumejaribu kutoa maelezo na majibu ambayo yanaweza yakawasaidia watendaji wetu wa ngazi ya kata, matawi pamoja na jumuiya. Na kubwa zaidi ni maandalizi ya uchaguzi wa chama, sherehe za CCM, lakini pia usimamizi wa miradi na mali za chama katika wilaya yetu ya Kinondoni. Na kwa pamoja watendaji wa chama na jumuiya ngazi ya kata na matawi kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, kwa kauli moja tumekubaliana na kwa kauli moja tumetamka kumwombea Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wetu wa CCM, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunatambua anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri ya kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanaendelea kuneemeka na fursa, kuneemeka na uwepo wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ujumla tunafarijika, tunamuombea, tunampa nguvu kama watendaji wa chama kwamba aendelee kuupiga mwingi, na sisi tuko nyuma yake. Tunahakikisha katika maeneo yetu, kwa kazi zetu tunaendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya Chama cha Mapinduzi, na tunatambua neema ipo kubwa, kwa maana mambo yanazidi kuwa mazuri siku hadi siku. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais, watendaji kwa pamoja wa chama na jumuiya ngazi ya kata, matawi na wilaya, tunafarijika na tunaona kabisa dira ya nchi yetu inaendelea kuwa nzuri.
Wanaotakiwa kupiga kura ni wanachama ambao wako hai. Sasa kama hujasajili mpaka leo, ina maana wewe zoezi la uchaguzi kwako halipo. Wewe mwenyewe hutachaguliwa na timu yako ya tawi. Lakini tukikosa kuchagua tawi, ina maana hata kata hakuna uchaguzi, wala wilaya wala mkoa. Chaguzi zetu zinaenda kwa ngazi. Sasa mpaka leo, na ndio maana chama kiliweka mwisho tarehe 31 mwezi wa 12 ili kuanzia Januari ratiba za uchaguzi zikianza, zoezi la wanachama kwenye usajili tuwe tumeshamaliza. Tayari tuna wapiga kura ambao wanaweza kaingia kwenye nini, kwenye uchaguzi, kwa maana kugombea, kwa maana kuchaguliwa na kuchagua. Sasa zoezi hilo bado liko chini, na leo tutatoa takwimu, na kwenye takwimu hizo tujitathmini chama na jumuiya ngazi ya kata na matawi. Tutatoa tathmini ya kata zote zimefanyaje usajili mpaka leo, jumuiya zote kwa kata, tutaenda kata kwa kata. Jumuiya ya vijana mpo, wazazi mpo, UWT mpo, na mtatuambia kwa nafasi hiyo, je, huyu anatosha kwa katibu wa wazazi? Na mimi namuuliza huyu, naye atakuuliza wewe. Makatibu wenezi mpo? Mpo? Hebu simameni wenezi. Wenezi wa kata na matawi simameni. Mpo? Leo tutakwenda kwa data, hiki kikao cha kazi. Mwenezi simama. Nimesimamisha wenezi kwa maana moja tu, kwa kuwa nitatoa data za kata kwa kata na tawi kwa tawi na jumuiya zote. Lakini tunaposema wanachama, kama nilivyosema, tumesajili wanachama 41,000, lakini tumekusanya kwenye ada kwenye 41,000 hao waliosajiliwa 198,000.
Lakini tunatoa rai Kwa wana CCM wote, kwa maana kwa sasa tuko kwenye zoezi la uandikishaji wa wanachama, wahakikishe wanajisajili kwenye mfumo wa TEHAMA wa chama chetu ili waweze kushiriki kikamilifu uchaguzi ambao hivi punde utaweza kuanza. Kwa hiyo natoa rai hiyo kwa wana CCM wote kuona umuhimu wa kujisajili kwenye mfumo, lakini kulipia ada zao, kwani chama chetu ni chama cha wanachama, lakini sio wanachama tu, wanachama walio hai. Kwa hiyo kwa kifupi ndio tuliyoyafanya katika siku ya leo kwenye kikao cha watendaji wa chama na jumuiya ngazi ya kata na matawi katika wilaya ya Kinondoni.
GREENTVONLINE.